Kuna kitu nakifanyia kazi mheshimiwa, nikisha kikamilisha tutakaa kama kamati kukijali.
Ni kitu kikubwa ambacho nahisi ndo kilimgharimu Mheshimiwa KJ.
Ni kitu gani hicho Chonge?
Chonge, unajua unazidi kunichanganya. Kuna nini kinaendelea kwa Nai? Anyway, unajua ni kama umenikumbusha. Maana nilishasahau kabisa. Toka Rais KJ alipoanguka na kuanza kuumwa, sikuwahi kuiangalia simu yake. Kuna nini unataka kuangalia?
Kwani tatizo ni nini mheshimiwa? Maana naona unachimbua mpaka makaburi yaliyofukiwa. Kuna tatizo gani?
Naam, na hii ni sehemu ya 17 ya kisa cha Mchimba Makaburi. Kumbuka kisa hiki ni cha kutunga. Kisa hiki hakihusiani na mambo yoyote au swala lolote linaloendelea au lililowahi kutokea katika nchi ya Burundi. Hiki ni kisa cha kutunga tu kama simulizi nyingine za kutunga. Sasa tutaendelea na sehemu ya 17. Rais alitaka kujua mke wake ameamka vipi. Aliongea Chonge kwa matani na wote wakacheka. Kisha akatulia kidogo na kusema, kuna kitu nilitaka kukuuliza mheshimiwa, alisema Chonge, kisha akatulia kidogo na baadaye akaendelea na kusema, naomba uniambie, katika viongozi wa nchi hii ni nani hasa aliyekuwa akipenda kuja kuonana na Rais KJ hapa mara kwa mara? Alihoji Chonge, na mke wa rais akamtazama kisha akamuuliza, kwa nini unaniuliza hivyo mheshimiwa? Alisema mke wa rais, na Chonge akadakia na kusema,
Kuna kitu nakifanyia kazi mheshimiwa, nikisha kikamilisha tutakaa kama kamati kukijali.
Ni kitu kikubwa ambacho nahisi ndo kilimgharimu Mheshimiwa KJ.
Ni kitu gani hicho Chonge?
Aliongea mke wa rais kwa hamaki. Chonge akamtazama kwa muda kisha akasema, mheshimiwa, ulisema kuwa unaniamini na ukasema nifikirie cha kufanya mimi kama rais kwa sasa. Sasa naomba uendelee kuniamini na unipe muda nifanye kazi yangu kama rais, japo sio rais rasmi, alisema Chonge, na mke wa rais akamwangalia kwa muda kisha akasema, sawa, nadhani nisikuingilie kwenye kazi yako, alisema mke wa rais, kisha akatafakari kwa muda kama mtu aliyekuwa anafikiria kitu, na baadaye akaendelea na kusema, ya mtu ambaye mara nyingi alikuwa anapenda kuja kuonana na Rais KJ hapa mara kwa mara ni waziri mkuu. Huyu ndo mara nyingi huwa anakuja hapa, na wakishaingia huko ofisini wanajifungia kwa muda mrefu, tofauti na viongozi wengine wanapokuja huwa hawakai sana, alisema mke wa rais, na Chonge akatikisa kichwa kwa ishara ya kukubali, kisha akasema, okay, huyu waziri mkuu amekaa kwenye nafasi hiyo kwa awamu karibia 6 au 7 za kiutawala. Ni dhahiri atakuwa anajua mambo mengi sana, alisema Chonge kama anayejiongelesha mwenyewe. Mke wa rais akamtazama kwa kumtulizia macho kisha akasema, unataka kusema nini mheshimiwa? Aliuliza mke wa rais kwa hamaki. Lakini Chonge akamwangalia ghafla na kumuuliza pia, samahani mheshimiwa, hivi simu ya mheshimiwa Rais KJ iko wapi? Alihoji Chonge bila kujali kuwa mke wa rais alikuwa akamuuliza swali. Mke wa rais akamwangalia kwa makini kisha akamwambia,
Chonge, unajua unazidi kunichanganya. Kuna nini kinaendelea kwa Nai? Anyway, unajua ni kama umenikumbusha. Maana nilishasahau kabisa. Toka Rais KJ alipoanguka na kuanza kuumwa, sikuwahi kuiangalia simu yake. Kuna nini unataka kuangalia?
Alisema mke wa rais na kupachika swali. Chonge akadakia na kusema, mheshimiwa, nitakwambia kila kitu once nikimaliza ninachokifanya. Nikishamaliza tutakaa tukichambua ninachokifanya ili na nyie mtoe mawazo yenu. Kama hakifai tutaachana nacho. Maana naona sasa kama unataka kuvunja kauli zako mheshimiwa, alisema Chonge, na mke wa rais akatulia kidogo kisha akasema, sawa, nimekuelewa. Ngoja nikakuchukulia hiyo simu. Mwenyewe nilikuwa nimeisahau kabisa. Si unajua tena mambo mengi, alisema mke wa rais kisha akatoka. Chonge alibaki pale ofisini akiendelea kuziangalia zile documents. Baadaye akachukua peni na karatasi akaanza kuyaandika upya yale majina yaliyokatwa. Lakini akiwa bado anaendelea kuyaandika, mhudumu alimletea simu na chaja yake kabisa kisha akatoka. Chonge aliiwasha simu lakini haikuwaka, kwani ilikuwa imezima kabisa. Akaichomeka kwenye charge kisha akaendelea kuyaandika yale majina mpaka akamaliza. Akaandika na yale mengine matano kwenye karatasi nyingine, kisha akaichukua tena ile simu akaiwasha ikiwa bado kwenye charge. Ilipowaka vizuri akaifungua, lakini ghafla messages zikaanza kuingia kwa fujo. Akatulia kidogo kuziacha messages ziingie kwanza, na baadaye akaanza kufungua message moja moja. Nyingi zilikuwa zimetoka kwa waziri mkuu. Alifungua na kuanza kuzisoma. Message nyingi zilikuwa za kumlaumu kwa nini hapatikani na kwa nini hajibu message. Lakini message ya mwisho ndiyo iliyomvutia sana, kwani iliandikwa, Mheshimiwa, ni nini hicho ulichosema tutakiona hivi karibuni ambacho ulikuwa unakiandaa ofisini kwako siku zote? Na kwa nini hujajadiliana na mimi kwanza nijue ni kitu gani unataka kufanya? Au unataka kuvunja makubaliano yetu? Ilikuwa ni message ndefu kutoka kwa waziri mkuu.
Baada ya kusoma meseji hiyo ni kama akili ya Chonge ilienda inapata mwanga. Inavyoonyesha ni kuwa Rais KJ hatakiwi kufanya chochote kinachohusiana na serikali bila kujadiliana kwanza na waziri mkuu. Hali hiyo ilizidi kumvuruga Chonge. Maswali yakaongezeka kichwani kwake. Hapa kuna nini kinachoendelea? Kuna makubaliano gani yaliyofanyika kati ya waziri mkuu na Rais KJ ambayo lazima wajadiliane kwanza kabla hajafanya chochote? Ina maana Rais KJ hawezi kufanya jambo bila kujadiliana kwanza na waziri mkuu? Hii imekaaje? Kuna nini kinaendelea hapa? Chonge aliendelea kujiuliza maswali bila kupata majibu. Lakini akaona ngoja ajaribu kuchati naye aone ni nini atakipata kutoka kwa waziri mkuu mwenyewe. Akachukua simu na kuingia kwenye ukurasa wa message. Akafungua chati ya waziri mkuu na kuandika, "Pole sana mheshimiwa waziri mkuu. Nimekutana na meseji zako nyingi sana." Aliandika hivyo tu kisha akatulia na kusubiria. Dakika chache baadaye meseji iliingia. Akaifungua. Meseji hiyo ilitoka kwa waziri mkuu. "Hatimaye umewasha simu mheshimiwa rais. Shida ni nini? Mbona unanitia wasiwasi sana?" Ilisema meseji hiyo kutoka kwa waziri mkuu. Chonge alisoma kisha akatafakari kidogo kabla hajajibu, na baadaye akajibu kwa kuandika, "Nadhani mara ya mwisho wewe na makamu mlikuja hapa na mke wangu akawaambia kuhusu hali yangu mheshimiwa. Au umesahau?" Aliandika Chonge kisha akatulia kusubiria waziri mkuu atajibu nini. Lakini kabla ya kupokea meseji simu yake iliita. Ilikuwa ni simu kutoka kwa waziri mkuu. Kwani aliona kuendelea kuandika meseji kutamchelewesha kuongea alichotaka kukiongea. Chonge aliiangalia kwanza simu kwa muda bila kuipokea, na baadaye akata shauri na kuipokea kisha akabonyeza kitufe cha kurekodi. Na ndipo akaongea na kusema, "Naam mheshimiwa waziri mkuu." Alisema Chonge kwa kifupi. Hakutaka kuongea maneno mengi asije akagundulika. Sauti ya waziri mkuu ikasikika ikisema, "Mheshimiwa Rais, naona unataka kuvunja makubaliano yetu. Naona umeshasahau kabisa ahadi zako." Alisema waziri mkuu, na Chonge akatulia kisha akauliza, "Unamaanisha nini mheshimiwa?" Aliuliza Chonge akijitahidi kujizuia asiwe mwongeaji sana. Waziri mkuu alitulia kidogo kisha akaongea, "Mheshimiwa, katika nchi hii mimi ndo naamua nani awe rais. Unaweza kupigiwa kura zote na wananchi, lakini mimi kama sijaamua bado huwezi kuwa rais. Nadhani hilo unalifahamu. Sasa usisahau kuwa kukaa kwako hapo kwenye hicho kiti ni nguvu yangu, na naweza tena kuitumia nguvu yangu hiyo hiyo kukuondoa hapo." Alisema waziri mkuu, kisha akatulia kidogo kumpa Chonge nafasi ya kuongea, akiamini alikuwa anaongea na Rais KJ. Chonge alitulia kidogo kisha akaongea na kusema,
Kwani tatizo ni nini mheshimiwa? Maana naona unachimbua mpaka makaburi yaliyofukiwa. Kuna tatizo gani?
Alisema Chonge kwa sauti iliyotulia. Sauti ya waziri mkuu ikasikika tena ikisema, "Unavunja makubaliano yetu mheshimiwa rais. Kwenye hotuba yako fupi ya jana ulisema kuna jambo ulikuwa unaliandaa ofisini kwako na hivi karibuni tutaliona. Sasa hapo hujavunja makubaliano yetu mheshimiwa? Unawezaje kuandaa jambo bila kunishirikisha mimi? Alisema waziri mkuu. Na Chonge akatulia kidogo kutafakari kisha akajibu na kusema, "Mheshimiwa, jambo hili ni dogo sana na hata alikuhitaji mpaka wewe uanze kufukua makaburi mheshimiwa. Hivi mheshimiwa, na kushirikishaje jambo ambalo halipo? Kikawaida natakiwa kuandaa jambo ndipo nililete tulichambue kama tulivyofanya wakati wa baraza. Mimi niliandaa nikakuletea tukajadiliana. Nadhani ndio ilivyokuwa mheshimiwa." Alisema Chonge kisha akatulia kidogo kusikilizia waziri mkuu atasema nini. Alikuwa ametupa jiwe gizani kisha akatulia. Kwani kuliongelea swala la baraza ilikuwa ni mtego wake wa kutaka kujua kama waziri mkuu alihusika chochote na uandaaji wa baraza la mawaziri. Sauti ya waziri mkuu ikasikika ikisema, "Sasa mheshimiwa rais, ulitakiwa japo kunigusia kuwa kuna jambo unaliandaa alafu utakuja tulijadili kama ulivyofanya kipindi cha baraza. Uliniambia unaandaa baraza then utaniletea tulijadili. Lakini sasa hivi umefanya mambo yako kimya kimya mheshimiwa. Hii ni kuvunja makubaliano." Alisema waziri mkuu, na Chonge akatulia kwa muda. Alikuwa tayari amepata maswali ya majibu yake. Sasa alitafuta jinsi ya kumaliza yale mazungumzo. Baada ya utulivu kidogo akasema, "Sawa mheshimiwa, nadhani nimekuelewa vizuri na naomba uniwie radhi kwa sababu mimi pia ni mwanadamu. Alafu naomba unipe wiki moja tu. Nitakuita sasa tukae tulichambue hili swala na kulijadili." Alisema Chonge, na waziri mkuu akatulia kidogo kisha akasema,
Tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa heshima zote na kuomba hili swala lisijirudie tena, vinginevyo hatutaelewana na utaniona mbaya.
Alisema waziri mkuu kisha akakata simu. Chonge alitulia kidogo na kushusha pumzi ndefu kisha akajisemea, "Sasa nimeelewa. Na sasa nimeelewa kwa nini KJ nchi inamuia ngumu kuiongoza. Wala sio yeye anayeongoza nchi. Nchi inaendeshwa na waziri mkuu. Na sasa nimeelewa kwa nini yaliandaliwa mabaraza mawili. Lakini pia nimeelewa kwa nini mawaziri wa utawala uliopita walirudi madarakani. Wote ni vibaraka wa waziri mkuu. Hapa kuna jambo lazima lifanyike haraka sana kabla hiyo wiki niliyompa waziri mkuu haijafika.
Kwa sababu ikifika nitakuja kumwambia nini waziri mkuu? Alijisemea Chonge, kisha akatulia kidogo na kuendelea kutafakari. Wakati Chonge akiendelea kutafakari cha kufanya, Jeanine alikuwa amekaa sebuleni kwake naye akionekana ni mwenye mawazo. Alikuwa akitafakari maneno aliyoambiwa na Francois. Ni kweli maneno yale yalikuwa yamemwingia kisawasawa. Ataendelea kuishi hivyo hadi lini? Baada ya kutafakari kwa muda, alichukua simu yake akapiga na kusema, naomba wapigie akina Minani tukutane. Nataka tufanye kikao kidogo, alisema kisha akakata simu na kuendelea kunywa mvinyo wake taratibu. Nusu saa baadaye Minani, Pascal na Nadine waliingia na kukaa. Muda kidogo Francois naye alitoka chumbani, wakakaa pale sebuleni wote watano. Jamani, nimewaita hapa kuna kitu nataka kuongea. Mnajua tulipotoka ni mbali sana japo hatupaoni, lakini tulipaona wakati tunapita. Pia tunakokwenda ni karibu sana japo hatupaoni na hatuwezi kupaona, kwani hiyo ni siri ya Mungu peke yake. Alianzisha mazungumzo Jeanine kisha akatulia kidogo kuwaangalia. Na wao pia walikuwa wakimwangalia tu, kwani walikuwa hawajaelewa anaongea nini. Na yeye akaligundua hilo, akatabasamu kisha akasema, namaanisha tulikotoka ni mbali sana na tulishafanya mambo mengi sana, lakini sasa uzee unakaribia na mambo ya kesho hakuna anayeyajua. Nikijiangalia nagundua kuwa umri unakwenda na mpaka sasa sijawa hata na mtoto. Wenzangu wote mna watoto. Minani una mkeo na watoto wawili. Pascal una mke na mtoto. Nadine una watoto watatu na mume wako. Lakini mimi na Francois mpaka sasa hatuna hata dalili ya kupata mtoto, alisema Jeanine kisha akatulia kidogo na kuendelea. Aliendelea kwa kusema nini Jeanine? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua nini kitaendelea. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila episode inayoweka kufikia kwa wakati. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, kutoka nchi gani na mkoa gani. Hiyo inanipa motisha mimi kuendelea kukuletea vitu zaidi. Lakini pia nasisitiza kuwa hii ni simulizi ya kutunga, ni simulizi kwa ajili ya burudani tu, wala haihusiani na mambo yoyote yaliyowahi kutokea au yanaendelea kutokea katika nchi ya Burundi. Na simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa kwako na mimi Director Mo. Tukutane katika sehemu inayofuata. Ciao.